Mfanya biashara mzuri na hela zinakuja kwangu kwenye pombe. Sijengi, sijajenga na
Okay, sasa leo nitakuombea.
Mimi Mungu ananipenda, ila mimi matumizi yangu ni mabovu. Napata hela nazopata kwenye mapombe.
Wamekulogea pombe, wamejua wewe hapo utafanikiwa. Leo uchawi tunauharibu. Waliokuloga huo uchawi unawarudia wao, na leo unaacha pombe kwa jina la Yesu. Yes. Sasa simama kaka, simama. Wale wote ambao mnataka muache pombe, nyosheni mikono juu. Sawa. Ya. Watu wote mnaotaka kuacha pombe, sogeeni hapa, nyanyueni mikono juu. Sogeeni hapa mbele. Ya, sawa, nyanyua mikono yako juu. Hawa watu utakuwa ushuhuda. Nitaomba hapa na mtashangaa kilabuni wamepotea. Wakinywa pombe wanatapika, hawataki tena pombe. Nguvu ya Mungu itaingia ndani yao.
Asante Baba, asante, asante.
Nitakupa maiki.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nani ambaye anijui mimi? Mnywaji wa pombe mzuri kilabuni. Nani ambaye anijui nyinyi wakina mama Mza, wanywaji wenzangu, nani ambaye anijui? Haya, mimi naitwa Michael Henry Sendwa.
Aha, tuambie bwana Michael.
Mimi nilikuwa ni mnywaji wa pombe mzuri sana.
Aha.
Na mtafutaji wa hela mzuri sana.
Aha.
Na nikipata hela zangu, saa nyingine naweza nikapata 50,000, kesho yake nikaamka sina hata shilingi 10. Ni pombe tu hizi pombe nafaka, sio tabia. Na huyu ni shetani. Sasa niwaambie ndugu zanguni, mtu usije ukawa unajiuliza eti hivi mimi nikiokoka nitaweza kweli? Kwa nini hiyo neno uitamke kwanza? Mimi nikiokoka nitaweza kweli? Usilitamke hiyo neno ya kusema nikiokoka nitaweza kweli. Wewe unatakiwa useme tu nikiokoka nitaweza. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu utakapotamka eti nikiokoka nitaweza kweli, unampa shetani nafasi. Bwana asifiwe sana. Mimi nilikuwa ni mnywaji wa pombe nzuri sana. Lakini sasa hivi pombe nilishaacha. Na mimi sasa hivi nikiingia kilabuni, kwanza nikifika hapa kilabuni, mlangoni tu hapa nikikanyaga harufu yake nataka kutapika. Na kuna jamaa. Kwa hiyo ndugu zangu, nyinyi wanywaji wa pombe, na waomba shetani tuepukane naye. Mimi naozungumza ni mnywaji wa pombe, nilikuwa nanijua mzuri sana, lakini sasa hivi pombe kwangu no.
Tuambie baada ya Jumapili ile kuombewa hapa, yaani ghafla tu kiu ilikata, nini kilitokea? Tueleze.
Nilipoombewa kwanza hapa jioni Jumapili iliyopita, nikarudi nyumbani.
Aha.
Nilipolala kwenye njozi, nikanijia njozi.
Aha.
Bwana mmoja akaja, bwana vipi? Tukanywa, nikamwambia ah, mwenzako mimi na dozi bwana. Sikutaka kumwambia kwamba nimeokoka, ila tu ni njozi. Nikamwambia bwana mimi na dozi. Akaambia bwana dozi vipi, twende tukatembee tu basi hata kilabuni. Nikamwambia bwana sasa sikufichi. Mimi bwana nimefanyeje? Nimeokoka na pombe sinywi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hizo ni njozi. Lakini kwenye njozi zile mpaka sasa hivi hapo pombe mimi sasa hivi sitakunywa tena. Na nimeshaacha.
Tuambie ni vipi biashara yako tena, ukipata hela sasa hivi vipi biashara inaenda?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuanzia Jumapili iliyopita niliokoka na biashara yangu sasa hivi ni nzuri. Kwanza Jumapili iliyopita afya yangu mnaioneje mpaka sasa hivi nyewe wengine kwa pale? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwanzia nilipookoka ile Jumapili na mpaka sasa hivi afya yangu mnaioneje? Bwana asifiwe sana.